Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu alfajiri hii, asubuhi na mapema, katika kipindi chetu hiki cha utukufu wa asubuhi, au kwa Kiingereza tungesema the morning glory, lakini ukweli ni utukufu wa alfajiri. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Nakushukuru kwa ajili ya neema yako, e Mungu. Umetulinda usiku na kutuamsha asubuhi alfajiri hii tukiwa wazima wenye afya. Si kwa kuwa sisi ni bora kuliko wengine, lakini Mungu ni neema tu ambayo umetupa ili tukutukuze wewe, tukubariki wewe na tukuinue wewe. Ninajikabidhi mikononi mwako wakati huu, e Bwana, na wale ambao tuko pamoja nao katika kipindi hiki, wanao wanafuatilia kupitia Joy Gospel TV. Ninaomba Mungu mkono wako ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Basi Bwana asifiwe. Hongera sana kwa kuamka alfajiri hii mapema na kushirikiana katika kipindi hiki cha utukufu wa alfajiri. Leo katika studio zetu za Joy Gospel tunaanza na kuzindua kipindi hiki ambacho ninaamini kitakuwa ni kipindi cha baraka. Usije ukakosa kipindi hiki. Nitakuwa ninafanya maombezi kwa ajili yako, lakini nitakuwa natoa matamko ya kinabii. Mungu pia amenipa neno la unabii kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali usikose kipindi hiki. Marko katika Injili yake sura ile ya kwanza mstari wa 35 anatuambia kuhusu Yesu na anazungumza juu ya maisha ya maombi ya Yesu Kristo. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Haya yalikuwa ni maisha ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa anaamka alfajiri, asubuhi na mapema sana, halafu anakwenda mlimani mahali pasipokuwa na watu na anaomba. Maana yake ni nini? Kabla ya jambo lingine lolote, Yesu Kristo alianza siku yake kwa maombi. Alianza kwa kwenda mlimani na kuomba. Sasa huyu ni mwana wa Mungu, anatufundisha sisi juu ya umuhimu wa maombi. Sasa nataka ufahamu kitu cha msingi sana hapa, cha msingi sana ya kwamba unajua sisi ni Wakristo na Ukristo sio dini, hapana. Na Ukristo sio title, hapana. Ukristo ni ufuasi. Mtu ambaye ni Mkristo ni mtu ambaye anamfuata Kristo. Kwa Kiingereza, a Christian is somebody who follow Christ. Ni mtu ambaye anafuata maisha na mafundisho ya Bwana na Mwokozi wake Yesu Kristo. Huyo ni Mkristo, a Christian. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 24 tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake. Aliwaambia nini? Mtu yoyote akitaka kunifuata, kwa sababu swala la kumfuata Yesu Kristo ni la hiari. Yani ukisikia ya kwamba kuendesha maisha ya Ukristo, kumfuata Yesu Kristo ni kama mzigo fulani, there is a problem. Kwa sababu ukweli ni, ndio maana anasema mtu yote akitaka kunifuata kwanza ajikane yeye mwenyewe. Unaona, kwa sababu unapomfuata mtu maana yake sasa unasikiliza maelekezo yake, unafuata matakwa yake. Ya kwako yanakuwa sasa ni second. Kwanza matakwa yake, halafu wewe. Na hata yale ya kwako lazima yaoane na matakwa yake. Kwa hiyo lazima ajikane mwenyewe. Unaona, unamfuata kwa hiari, halafu unajikana mwenyewe. Lakini jambo lingine anasema ajitwike msalaba wake. Naomba hili neno msalaba niliache kwa leo, kwa sababu hili nalo ni somo zima, lina gharama kubwa ya wokovu Yesu aliilipa pale msalabani. Lakini kwa sisi ambao tumeamua leo kumfuata, kuna gharama hiyo ya kujikana. Yani unataka, yani kama mwili unataka kufanya kitu, lakini unasema I am a Christian, mimi sipaswi kufanya hivi. Kwa hiyo unajikana. Kwa hiyo kuna gharama ndogo ya kumfuata Yesu Kristo. Na Na wewe anasema mtu ajitwike msalaba wake anifuate. Sasa Yesu sio tu Bwana, lakini pia ni Mwokozi. Kwa namna nyingine Yesu Kristo si tu ametuokoa, lakini pia anataka kutawala maisha yetu. Anataka kutawala maisha yetu, ayaongoze, ayadirect, yaende vile ambavyo yeye anataka. Lakini pia Yesu ni mwalimu. Wayahudi walimuita rabi. Sasa rabi, walimu wa rabi na walimu huu wa kawaida ni tofauti sana, lakini pia kuna tofauti kati ya wanafunzi wa sasa na wanafunzi wale ambao walikuwa chini ya rabi, kwa sababu wanafunzi walikuwa chini ya rabi walikaa na rabi, waliishi naye. Ndio maana unaona Yesu anawaita wanafunzi alafu alikaa nao, aliishi nao. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wanafunzi wanajifunza kwa rabi, master, mwalimu wao, wanajifunza kwa yale anayoyasema, lakini pia wanajifunza kwa yale anayoyafanya. Na ndio maana hata ukiangalia swala la maombi lilivyoanzia, Yesu alikuwa anaamka asubuhi anakwenda anaomba. Hata wakati mwingine mchana baada ya huduma anaomba. Luka sura ya 6 mstari wa 12 unatuambia Yesu akaenda mlimani akakesha usiku kucha akiomba. Kwa hiyo hawa wanafunzi chini ya Rabi Yesu wakaona ya kwamba practically hili jambo lina maana. Ndio maana wakamwendea wakamwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba. Unaona? Kwa hiyo Rabi master anafundisha si tu kwa maneno, lakini pia anafundisha kwa matendo. Sasa tunapomwona Yesu Kristo anaamka alfajiri mapema sana, anaondoka, anaenda zake mahali pasipokuwa na watu na kuomba. Inatufundisha nini? Ya kwamba na sisi inatubidi tuamke alfajiri na mapema kuomba. Mungu akubariki sana wewe ambaye alfajiri hii umeweza kuamka na kutenga muda wako kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Sasa siku ya maombi huwa sipendi kuhubiri sana, sipendi kusema sana, kwa sababu maombi ni kitu ambacho kinaleta matunda pale mtu anapofanya. Mwalimu wangu mmoja anasema, it doesn't matter how much you know about prayer, if you don't pray, that vast knowledge that you know about prayer is nothing. Yana maana haijalishi unajua kiasi gani kuhusu maombi, kama usipochukua hatua ya kupiga magoti na kuomba, hiyo elimu ya maombi haitakusaidia. Why? Kwa sababu maombi yanafanya kazi tu pale mtu anapochukua hatua na kuomba. Sio tu kwa kujua ya kwamba kuna umuhimu wa maombi, hapana. Si tu kwa kukariri maandiko ya maombi, hapana, lakini kwa kuchukua hatua na kuomba. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa ufupi sana mambo mawili ambayo ninayaona kwenye mstari huu wa Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Jambo la kwanza, ninaona muda wa maombi ya asubuhi. Marko anatuambia Yesu akaondoka muda gani? Anasema alfajiri na mapema. Sasa alfajiri na mapema ni saa 10. Mtu mmoja akaniambia inaweza ikaanza hata saa 9, lakini let's say saa 10, saa 11, hiyo ni alfajiri. Ikishafika saa 12 sio alfajiri, ni asubuhi. Ni asubuhi already. Alfajiri kwa kweli ni 9, 10, 11 hapo. 10, 9, 10, 11. Hiyo ni alfajiri. Ni asubuhi yenye utulivu sana. Na ina umuhimu gani? Unajua, unapojizoesha kuomba alfajiri ni kama unaiamkia siku. Yaani siku haikuamkii wewe, lakini wewe ndio unaiamkia siku. Unajua, unapojizoesha kuomba asubuhi mapema, maana yake ni nini? Ni kama una take control of your day. Yaani unaidhibiti siku yako. Siku yako. Mtu mmoja akasema, unajua kwa nini wakati fulani unaamka asubuhi afu unasema leo ni kama siku ya mkosi. Unarudi jioni unasema leo ni kama ni siku ya mkosi. Yaani nilipanda kwenye daladala, nimelipa nauli, halafu tingo akaniambia hujalipa nauli, na wakati nimelipa. Halafu unafika, unashuka, unashangaa Simu umeisahau kwenye daladala. Unafika ofisini, bosi amekasirika from nowhere. Unasema hii siku ni ya ina mkosi. Pengine ni kwa sababu you didn't take control of your day. Hujaidhibiti siku yako. Kwa sababu nisikilize vizuri, kuna mambo yanatokea katika ulimwengu wa kimwili, lakini ukweli yamesababishwa katika ulimwengu wa kiroho. There are some things we see in this physical realm, but it has an impact from the spiritual realm. Yani kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa kimwili, wa nyama na damu, lakini ukweli vina impact, vimesababishwa katika ulimwengu wa kiroho. Unapoamka asubuhi na kuomba, maana yake unaudhibiti ulimwengu wa kiroho ili usisababishe matatizo kwenye ulimwengu wako wa kimwili. Haleluya. Unamdhibiti shetani, unadhibiti mapepo. Kama una gari, unadhibiti vipleft, unadhibiti ajali. You take control of your day. You take control of your day. Yani ni kama unasema nataka siku yangu iwe hivi, nataka siku yangu iwe ya baraka, nataka siku yangu iwe ya amani, nataka siku yangu iwe ya mafanikio. You take control of your day. Kwa hiyo unapoamka asubuhi unaiteka nyara siku yako. Unaiweka familia yako mikononi mwa Mungu. Unaweka biashara yako mikononi mwa Mungu. Unadhibiti nguvu zote za giza, mapepo, mashetani, majini, vibwengo, vinyamkela, unavidhibiti. Lakini jambo la pili ambalo unaliona hapa ni venue, wapi mahali pa kuombea haya maombi ya alfajiri na mapema. Yesu tunamwona anaondoka mahali ambapo alikuwa analala, of course, na anakwenda mahali faragha. Mara nyingi ilikuwa ni mlimani. Why? Kwa sababu alfajiri ni siku tulivu, kwa hiyo unahitaji mahali pa utulivu kuomba. Kwa wewe ambaye uko nyumbani, venue yako inaweza ikawa ni sitting room, lakini Yesu alikwenda mlimani. Wako ambao wana tabia kama kanisa liko karibu, unaamka alfajiri na mapema unakwenda kanisani. Kama kanisa liko mbali na huna usafiri wako binafsi, usiriski maisha yako kukata mitaa. Mitaa, pengine wewe ni binti tu, unakata mitaa, unakata mitaa usiku saa 9 au saa 10 kwenda kanisa ambalo liko mbali. A sitting room inaweza ikawa ni mahali pako pa faragha. Lakini kama wewe unasema mchungaji, mimi mbona nimepanga chumba kimoja tu, hapo chini ya kitanda chako ni mahali pako pa faragha. Kimsingi toka kitandani, nenda hapo chini. Kama una chumba tu kimoja, basi piga magoti hapo chini, kaa chini, fanya lolote, lakini usiombe ukiwa kitandani. Yaani tusidanganyane, hakuna maombi unaomba huku umejifunika na blanket. Utaanza hapa, Yesu, Yesu, asante Yesu, asante Yesu, mwisho unajisikia unasema asante sijui nani. Unaona? Unasema asante mama. Unaona? Lakini ni usingizi wala sio shetani. Lakini ukitoka kitandani, it's like you are telling your mind, ni kama unaiambia akili yako sasa ni wakati wa maombi, hakuna kulala. Unaona? Unakuwa serious. Tunamwona Yesu anaondoka anakwenda mlimani, mahali pa faragha kuomba. Kwa wewe ambaye hujajenga nyumba, naomba Mungu akujalie uwe na nyumba yako, na utakapojenga nyumba yako ni ahadi ya kwamba utajenga na chumba cha maombi, a prayer room. A prayer room, mahali ambapo itakuwa umepatenga kwa ajili ya maombi. Utaweka Bibles zako hapo, utaweka tenzi zako za rohoni hapo, nyimbo za injili hapo. Kama una kasabufa kadogo utaweka hapo, kwa sababu wakati mwingine ukiwa peke yako unaweza ukafungulia music ya worship taratibu, halafu ukaomba, ukaomba, ukaomba. Nisingetaka nichukue muda mwingi sana wa kusema neno la Mungu. Nataka twende kwenye maombi na tutaomba kwa utaratibu ufuatao. Kwanza tutaanza na maombi binafsi. Katika maombi binafsi, anza kumshukuru Mungu kwamba amekuamsha asubuhi ya leo. Hivi ninavyozungumza kuna watu wamekufa, wako mochwari usiku wa jana. Hivi ninavyozungumza kuna watu usiku wa jana wamevamiwa na majambazi wakaumizwa.
Hivi ninavyozungumza kuna watu walifungwa jana, wako gerezani. Hivi ninavyozungumza kuna watu ni wakimbizi, hawawezi kukaa kwenye nchi. Mimi na wewe tumepata neema hii si kwa sababu sisi ni bora sana, hapana, lakini ni kwa sababu Mungu ametujalia neema ya uzima. Uzima ni mali ya Mungu, yeye ndiye anayo haki. Kwa hiyo ukiamka ukijiona ni mzima, tafadhali mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa uzima, asante kwa kuniamsha siku ya leo. Lakini pia utaikabidhi siku yako. Itamkie siku yako baraka, ibariki, ibariki siku yako. Itamkie neno la baraka, usilaani. Useme mimi nafikiri leo itakuwa kama jana tu. No, no, no. Iambie leo ni leo, ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya. Itakuwa siku ya baraka, itakuwa siku ya mafanikio, itakuwa ni siku ya neema kubwa. Kabidhi biashara yako, kabidhi familia yako, watoto wako kama una watoto, mume wako kama una mume, mke wako. Kama wewe ni mama mjamzito, weka mkono kwenye tumbo lako, muombee huyo mtoto hata kabla hajazaliwa. Kama wewe ni kijana hujaoa, by faith omba ya kwamba Mungu akupe yeye atokaye kwake. Na kama wewe ni binti, muombe Mungu akupe yeye atokaye kwake. Ombea familia yako in advance. Achilia ulinzi wa Mungu. Lakini jambo la pili, tutakuwa na dakika kadhaa ambazo mimi nitakuombea. Utaweka mkono wako mahali panapokusumbua, nitatamka neno la uponyaji. Na kama unasumbuliwa na mwili mzima, utaweka mkono wako kwenye moyo wako, nitatamka neno la uponyaji. Lakini si tu hivyo, nitakutamkia neno la unabii wa siku hii ya leo. Nitakutamkia neno la unabii wa siku ya leo. Kwa hiyo hebu tuende mbele za Mungu sasa. Nataka tuombe kwa pamoja kwanza kwa dakika kama 5 hivi, alafu baadaye nitakuombea. Baba Mungu Mwenyezi wa mbinguni, Mungu uliye mtakatifu sana, Mungu mwenye uweza, mamlaka, enzi na utukufu, katika jina lako takatifu Mungu, ninakushukuru kwa kutuamsha asubuhi ya leo tukiwa wazima wenye afya. Baba, ninakubariki, ninakuinua e Mungu. Mimi si kwamba nina bahati, hata umenijalia neema hii ya uzima. Mimi si bora, hata Bwana umeniamsha asubuhi hii. Ni kwa ajili ya neema yako Bwana, ni kwa ajili ya uweza wako Mungu. Umeniamsha niashuhudie matendo yako makuu. Umeniamsha Mungu nikusifu wewe, nilihimidi jina lako Mungu, kwamba ni jina lipitalo majina yote, ni jina kuu, ni jina lenye uweza, ni jina lenye mamlaka. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Utukufu una wewe Bwana, mamlaka ina wewe Mungu, na nguvu na heshima na adhama vina wewe Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninakubariki Mungu, ninakuinua Jehova. Jina lako ni kuu mno, jina lako lina nguvu. Tazama e Mfalme na Mungu Mwenyezi, ninaikabidhi siku yangu mikononi mwako. Ninakemea nguvu zote za mapepo, mashetani, majini, hazina mamlaka. Ninakemea roho zote mbaya katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za uadui, maadui zangu wanaopanga kinyume na maisha yangu wakasambaratike katika jina la Yesu. Maadui wanaopanga kinyume na huduma na utumishi wangu wakasambaratike katika jina la Yesu. E Mungu, ninaitamkia baraka siku ya leo. Naitamkia baraka e Bwana. Nabariki mke wangu, nabariki watoto wangu e Bwana, nabariki huduma yangu e Mungu, nawabariki washirika wenzangu wa ZICC, wanaume na wanawake. Ninawatamkia neno la baraka, nawatamkia baraka watumishi wa Mungu wanaotumika katika maeneo magumu. E Bwana, ukawabariki. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Utukufu na wewe Bwana, mamlaka ina wewe e Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Utukufu na wewe Bwana. E Mungu, nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nifundishe Bwana kutembea na wewe e Mungu. Nifundishe e Mfalme na Mungu wetu mwenye nguvu Kuisikiza sauti yako e Bwana. Siku hii ya leo e Bwana, naikabidhi mikononi mwako e Mungu. Ikawe ni siku ya amani, ikawe ni siku ya baraka, ikawe ni siku ya mafanikio. Ninaachilia wema wako, ninaachilia fadhili zako, naachilia nguvu zako. Mipango ambayo adui alikuwa ameipanga kwa ajili ya siku ya leo, ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi wa Mungu, ninaachilia mamlaka ya Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia uweza wa Mungu, ninaachilia mamlaka ya Mungu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu una wewe Bwana, mamlaka ina wewe Mungu, na nguvu zina wewe Bwana. Baba, ninakushukuru. Ninaomba Bwana, nitakaporudi jioni leo, niseme nimeuona mkono wako Bwana. Kwenye shughuli zangu niseme nimeuona mkono wako. Kwa habari ya familia yangu niseme nimeuona mkono wako. Kwenye huduma na utumishi wangu niseme nimeuona mkono wako Bwana. Orikarabo shantarababa. Rikabosokoriabashintiri kayabasintiri baba. Rikabababosontoroboshayakantarababa. Rikasikokoshakarabakaya sintiri kantaraba. Oriamashandarabokoya basikiri kashantarababa. Rikasikokoshikamakaya bakaya boshintiri kantarababa. Katika jina la Yesu. Shetani, nafanya vita na wewe. Ninavunja utendaji wako, ninavunja mamlaka yako, ninakuamuru achia maisha yangu sasa, achia huduma yangu, achia familia yangu, achia mke wangu, achia watoto wangu, achia kanisa ninalolichunga, waachie waumini wale ambao Mungu niko pamoja nao pale ZICC. Toa mkono wako sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Kama kuna jambo ambalo natamani kuliomba kila siku, e Mungu, niumbie moyo uliopondeka ndani yangu. Niumbie moyo safi Bwana. Niondolee kiburi, majivuno. Nipe kushuka Mungu. Humble me, oh God. Create in me the spirit of humility. Create in me, oh Lord, the spirit of humility. Nakataa kiburi, nakataa majivuno, wivu, hasira, fitina, faraka. Ninazikataa. Niumbie moyo safi Bwana, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ubarikiwe Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa kama unaumwa, nataka uweke mkono wako mahali ambapo panakusumbua. Nataka niombe pamoja na wewe. Ninamwamini Mungu atakwenda kukuponya. Ninamwamini Mungu atakwenda kukufungua. Na kama unasumbuliwa mwili mzima, basi weka mkono wako kwenye moyo wako. Kama ni tatizo la kifamilia, weka mkono wako kwenye moyo wako. Kazini, biashara haziendi, weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka wakati huu sasa ufikirie jambo moja ambalo ungetamani Bwana akutendee leo. Unasema ni kweli nina mahitaji mengi, lakini hili kama Bwana angelifanya hili. Nataka tumwamini Mungu pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamwombea baba huyu, ninamwombea mama huyu, ninamwombea kijana na binti huyu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ugonjwa, ninakuamuru toka sasa katika jina la Yesu. Toka, achia mwili huu, mwachie kijana huyu, mwachie binti huyu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu katika jina la Yesu. Wewe ugonjwa toka, mapepo, mashetani, nguvu za ugonjwa toka katika jina la Yesu Kristo. Hata kama umetupiwa nguvu za uchawi, ninazivunja leo katika jina la Yesu. Ninazivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia uzima, ninaachilia uponyaji. Kwa kupigwa kwake Yesu Sisi tumepona. Umepona sasa, umepona. Pokea uzima, pokea afya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umekwisha kutenda. Kwa imani tunapokea. Napokea muujiza wa mama huyu, napokea muujiza wa baba huyu, napokea muujiza wa kijana huyu, napokea muujiza wa binti huyu. Umemponya mtoto wake, umemponya mume wake, umemponya mke wake, umeponya mwili wake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tazama, ninaachilia neno la baraka kwake leo. Kila atakalo kwenda kulifanya leo likafanikiwe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mikosi yote isipate nafasi. In the mighty name of Jesus. Naachilia baraka. Siku ya leo ikawa ya baraka. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia. Pale kazini kukawe na baraka. Kwenye biashara yako kukawe na mauzo makubwa. Shambani kwako kukawe na manunuzi makubwa. Mifugo yako ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu na wewe. Ninaachilia nguvu ya Mungu. Tunaiteka nyara siku ya leo, ikawe ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Nataka sasa nikutolee neno la unabii. Ninaiona siku yako iliyo njema sana. Ninaona kuna watu ambao ulikuwa unawadai muda mrefu, muda mrefu, na ilifikia mahali ulikata tamaa. Ninawaona wakileta hizo fedha ambazo ulizokuwa unadai muda mrefu. Kuna malipo yalizuiliwa mahali, ninayaona yanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona yanaachiliwa. Ninaona uponyaji wa vidonda vya tumbo in the mighty name of Jesus. Pressure inaondoka, kisukari ninakiona kinaondoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaona ndoa ambayo ilikuwa nataka kusambaratika, kuna uponyaji unatokea. There is healing in the mighty name of Jesus. Kuna mama alikuwa amefungwa tumbo lake miaka mingi, ninaona Mungu analifungua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaona kulikuwa kuna uadui mkubwa, lakini naona kuna upatanisho, watu wanapatana in the mighty name of Jesus. Kuna upatanisho unatokea in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninawaona maadui zako wakisambaratika. Ninawaona kati yao wale waliokuwa wakikusema vibaya, mmoja anakuja kukupa taarifa. Ninaomba usimsikilize. Mwambie awaite na wengine wote, usimsikilize. Usimsikilize kwa sababu ni kama anataka kuchukua maneno kwako arejeshe kule. Achana naye. Achana naye in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninaona mazingira ya kazi yanabadilika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna kitu linyang'anywa, kuna kitu lidhulumiwa. Ninaona Bwana anakirejesha. Ninaona Bwana anakirejesha. Asante Mungu kwa kuwa wewe utakwenda kutenda haya. Utukufu na heshima vina wewe Bwana. In Jesus name. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Kama unajisikia kuendelea maombi, baada ya hapo unaweza kupiga magoti mahali ukaendelea na maombi. Kuna vitu ambavyo Mungu atakwenda kufanya. Nimekupa neno la unabii. Tafadhali kama kuna kitu ambacho Mungu amefanya, basi wasiliana na mimi kupitia kwenye namba za simu ziko hapo, lakini mitandao, I mean WhatsApp niko hapo, mitandao yangu, mitandao ya kijamii, everything iko hapo. Kwa hiyo nitajisikia vizuri kupata shuhuda kutoka kwa wewe kwamba Mungu amefanya nini. Unaweza pia ukajirekodi a small clip ya video kama kuna kitu Mungu amefanya. Ukinitumia nitawapa watu wa technical part wetu wa Joy Gospel, watakirusha hicho kipande, kwa sababu you never know, kitamtia moyo mtu mwingine ya kwamba hiki kitu kinatenda kazi. Mungu akubariki sana, nikutakie siku iliyo njema ya baraka na yenye mafanikio. Amen. Na endelea kutazama Joy Gospel TV. Injili iendelee.